Lakini mme wangu bado sikuelewi.
Pablo, usiniite Father Christmas. Unajua ukiniita Father Christmas watu karibia wote watakuwa wananiita hivyo yani.
Wewe, hiyo ndege si inaondoka kesho saa 5?
Na nitampa big up mtu aliyetengeneza hizi sare zinafanana na haya manyasi hawezi.
Na wewe unatafuta nini huku?
Mimi nimefichama.
This your bag?
Sijakuelewa.
Mister, don't you understand me? This is your bag. Hilo ni bag liko bwana mkubwa.
Da, yani Kiingereza tatizo kabisa. Nina jamaa yangu, ngoja nimwite mje muongee wote.
Is this your bag?
Yes, it is mine.
This bag contains drugs, so we take it. Wanna open it under your permission.
Pablo, hapa ishakuwa so, tumestukiwa mwanangu. Anasema kwamba ile begi tulifungue kwamba lina madawa ya kulevya. Sijui tunafanyeje yani. Oe mwanangu, tulikatae yani, tusepe yani, tuliache pale pale. Watajuana wenyewe na begi, sisi hatumo. Pablo, mle ndani kuna kila kitu, kuna passport na vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo yani tukikimbia bado tutashikwa tu. Oe mwanangu, tulia, bora tu tushikwe kwa kutafutwa, lakini sio kizembe kama huu mchezo wa hapa. Yani tujipeleke, twende tusepe bwana. Mkuu, nimepata taarifa kuwa kuna watu wameshikwa airport na madawa ya kulevya. Kwa hiyo saizi nataka nielekee huko airport ili nikawatafute wahalifu, ikiwezekana wakamatwe kabisa.
Hapana, hiyo niachie, nitakwenda mimi mwenyewe. Naenda mimi mwenyewe sasa hivi. Alafu kwanza huo mzigo ulikuwa unaelekea wapi?
Nimeambiwa kuwa walikuwa wanapanda ndege ya kuelekea China.
Halo waziri. Unaongea na Afande Chris hapa. Nadhani wale vijana wako wamekamatwa na madawa ya kulevya airport. Ndio. Sawa. Nitajitahidi. Najitahidi, ndio.
Yaani jeshi la polisi kwa kweli linashikwa sana masharubu. Yaani lockup zipo wazi kabisa, hazina watu kabisa. Wahalifu hawapo kabisa, hakuna wahalifu wanaokamatwa. Aliachia mimi hao vijana waliobeba madawa ya kulevya ni wanyonge hapa pa kabla hawajafika hata China. Yeye anaenda. Nadhani yeye ana mbinu za kuwakamata wale vijana. Kwa kweli unaweza ukajifikiria hata kujiuzuru. Yaani hili jambo, yaani mimi mwenyewe sielewi kabisa. Sijui ningeenda kwa waziri wa ulinzi, maana yake mkuu wa kituo yani amekuwa kama vile, yani sijui nisemeje. Yaani amekuwa mzembe sana. Yaani nina uhakika kabisa na nina vithibitisho kabisa mpelelezi na yeye anashiriki katika hizi njama za ujambazi, lakini mpaka leo yupo tu, na siku nyingine haji kabisa kazini, lakini anamwacha. Kweli mtoto wa mfalme alitekwa, akaja ana akauawa. Ikaja mtoto wa mfalme tena akapata ajali kwa mara ya pili. Maanake matukio mawili yameukumba mtoto wa mfalme, lakini ni kimya, hakuna hata kimoja kilichofanikiwa. Lazima nikaongee na waziri wa ulinzi na usalama.
Hii kazi imekuwa ni ngumu sana. Yaani mpaka baadaye nitakuja kustukiwa. Hivi nikija kuulizwa lile begi nililochukua nikalileta hapa kituoni liko wapi, nitaeleweka kweli? Na je, ikionekana kwamba wale madogo wamefika kule, nitaeleweka kweli? Alafu nakaribia kustaafishwa, hii ofisi nitamwachia nani? Nikimwachia Afande Niko ndio atavumbua kila kitu, ila ndio pekee anayestahili kutokana na elimu yake, lakini lazima tufanye juu chini hapa kwenye hiki kiti aje akae mpelelezi.
Nimepata wazo. Huyu afande Niko inatakiwa auawe. Akiuawa hiki kiti kitakuwa ni rahisi kwa mpelelezi kuja kukikalia. Ngoja nikakutane na waziri nimshirikishe ili wazo ili tuone linakuwaje.
Yaani kumbe hadi jeshi kuna maktaba.
Derrick, kwani kuja huku wewe ndo mara ya kwanza?
Si unajua mimi ni doja.
Leo kuna joto sana.
Nimeona. Nasikia ngoma uhalifu umeongezeka sana tena sana.
Yaani Derrick bwana. Hii story nimekusimulia jana na wewe tena leo unanisimulia.
Kumbe nimesahau ujue. Hivi ulinisimulia wewe?
Na baba amesema nikirudi nitakuwa waziri wa ulinzi na usalama.
Kumbe mimi je?
Utakuwa bodyguard wangu.
Mimi yaani nikulinde wewe?
Nakutania Derrick.